When the mercy speak, every speaker become a noise maker. When the mercy speak, when the mercy speak, when the mercy speak, every accuser become your promoter. When the mercy speak, rehema zinavyoongea, waliokuwa wanakutukana watakutangaza kwa mazuri. When the mercy speak, rehema ina sauti isiyo ya kawaida. Maana rehema haifanyi kazi kwa sababu uko bora, inafunika udhaifu wako na inauonyesha uungu wa Mungu katika maisha yako. Ndio pale Mtume Paulo anasema si mimi ninayeishi bali Yesu ndani yangu. Maana mimi nilikuwa muuaji, mimi nimelitesa kanisa, mkiniangalia hata sifai, lakini kwa rehema na neema za Mungu nimeenda hadi mbingu ya tatu. Nina mafunuo makubwa sana kuliko mitume walionitangulia. Si mimi bali neema ya Mungu inayokaa ndani yangu. When the mercy speak, your accusers become your advertiser. When the mercy speak, rehema zikipiga kelele juu ya maisha yako, kila adui yako atakuwa rafiki. Ninasema katika jina la Yesu, mwezi huu wa tisa, kama kuna adui yako yoyote atakuwa promota wako katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, under the anointing, every accuser will become your promoter in the name of Jesus. Hallelujah. I say hallelujah. I say hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When the mercy speak, unqualified become qualified. Wasiostahili wanastahilishwa. Sema ndio mimi yule ninayestahilishwa na Bwana mwezi huu wa tisa. I was unqualified. Mimi hapa sikuwa qualified. Sikuwa qualified. When the mercy speak, when the mercy speak, a killer can become an apostle. Muuaji anaweza kuwa mtume. When the mercy speak, when the mercy speak, mchunga kondoo anaweza kuwa mfalme wa Israeli. When the mercy speak, when the mercy speak, Rahabu kahaba anakuwa mmoja kati ya Wanaisraeli waliotengeneza ukoo wa Yesu. When the mercy speak, mtu mmoja aseme rehema ziniongelee. Sema kwa sauti ya juu kuliko ulionayo. Sema kwa mara nyingine. Sema mara tano. Aha. Aha. Mara ya mwisho, rehema ziniongelee. In the name of Jesus, it is sure. Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Rehema mwezi wa tisa zikakuongelee kazini kwako. Rehema mwezi wa tisa zikakuongelee kwenye mahusiano na ndoa yako. Rehema mwezi wa tisa zikaongee kwenye biashara yako. Rehema mwezi wa tisa zikaongee kwenye utumishi wako. Nasema rehema mwezi wa tisa zikakuongelee neema. Am I talking to somebody here? When the mercy speak, ujue yatima Esther anakuwa malkia na mke wa Ahasuero. Kibinti yatima kilichofiwa na baba na mama. When the mercy speak, I love the mercy of God. Napenda rehema za Mungu. Rehema za Mungu zinatunza Bwana. Rehema za Mungu zinahifadhi. Rehema za Mungu zinang'alishaga watu. Rehema za Mungu zinaondoaga makosa. Rehema za Mungu zinauishaga watu. Rehema za Mungu zinainuaga wanyonge. Rehema za Mungu zinaketishaga watu na wakuu. When mercy speak, when the mercy speak, rehema zinavyoongea. Rehema zikiongea, usiseme mimi sina sura nitaolewaje. Rehema huwa zinawafanya wasio na sura waolewe na wenye sura wabaki. When the mercy speak. Nimeshuhudia mabibi harusi wasioeleweka. Hadi ndugu anasema kaka yetu kapendea nini? There is a mercy speaking for that lady. Rehema zikiongelea ya kaka yenu anapigwa upofu. Anaona mrembo hata kama macho yake ni makengeza. Hey! Am I talking to somebody right here? Mtu mmoja aseme rehema ziniongelee mwezi wa tisa.
Wazuri wakasema tumuue. Ujue watu wanaopanga kukuua wanadhani wanakumaliza, kumbe rehema za Mungu zinaongelesha. Fanyeni hilo jambo ili mpeleke kwenye hatima yake. Rehema za Mungu zinaweza kugeuza ubaya kuwa wema. Siku moja wale ndugu wakaenda kumsujudia Yusufu, akamwambia mimi ndio yule Yusufu mliotaka kumuua na kumuuza kwa Potifa, ndio mimi. Mlikusudia mabaya, lakini Bwana aliyageuza. Aliyageuza. Ninaona kuna jambo la maisha yako linageuka katika jina la Yesu. Nasema kuna mambo yanageuka katika jina la Yesu. Yusufu akasema Bwana amegeuza yote kuwa mema. Usipate shida na wabaya wanapofanya ubaya. Mungu huruhusu wabaya siku za ubaya ili ubaya wao kugeuka kuwa wema. Sema ee Bwana, ruhusu rehema zako ziniongelee. Kuna mtu anasema pastor, unajua mimi naenda msimu wa biashara lakini sina hata kamtaji. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, rehema za Mungu tunaziamrisha kwenye hilo eneo la mtaji na utapata. Nasema utapata katika jina la Yesu. Sema rehema ziniongelee. Kuna mtu hapa rehema zinamuongelea. Mungu akubariki sana. Rehema zitakuongelea 6 months, mwezi huu wa 9, kama Mungu aishivyo na ikiwa mimi ni mtumishi wake alioniita kwa kizazi cha .com, I decree and declare rehema zitakuongelea. Nasema rehema zitakuongelea.